Huyu ni bwana mdogo Yusufu, mmoja kati ya vijana ambao of course ni chipukizi na wanafanya vizuri sana katika kuchambua mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, na hapa anazungumzia ama anachambua mechi hizo za Yanga katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo ameanza na kuichambua mechi ya Simba dhidi ya Ahly Football Club akieleza kwamba Simba si wageni kwa miamba ya Afrika Al Ahly, kwani amekutana nao katika mechi nyingi ambazo wamecheza na wanawafahamu vizuri. Hawa ni mmoja kati ya wapinzani wao wa muda wote, na hapana shaka uwezo waliokuwa nao Ahly ni uwezo mkubwa ambao kimsingi wanahitaji kuheshimiwa na wanahitaji Simba kwenda kucheza michezo hiyo katika hali ya umakini wa hali ya juu sana, ili pengine kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya hadhimu. Na of course kwa sasa ameelezea namna ambavyo Simba inatakiwa iwe kama ni swala la kufika katika ama kufuzu katika hatua ya robo fainali, ameshafuzu sana kwa miaka takriban minne mitano, na sasa hivi hakuna jipya sana, wanatakiwa watengeneze headlines zingine, waende katika stage zingine, stage ambayo pengine ni ya kuhakikisha ya kwamba wanafanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa, pengine kwenda katika hatua ya nusu fainali, lakini pia fainali kabisa moja kwa moja tena ikibidi kabisa ni kuchukua na kombe lenyewe la klabu bingwa. Na of course katika swala la robo fainali ya michuano ya klabu bingwa, Simba Sports Club imethibitisha ubora wao katika hatua hiyo, na ni sio hatua ngeni kuifikia ukifananisha, ukijaribu kucompare na Young Africans ambao wao wamekuwa ni wageni katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hivi sasa nazungumza namna ambavyo Simba ilivyo matured na Simba ambayo of course ina historia kubwa katika hatua hiyo ya robo fainali, na kimsingi wahakikisha wanajikakamua kweli kweli, wanafanya vizuri kweli kweli, wanajiandaa vyema kwenda kupigana ama kumenyana na Ahly Football Club ili kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Na katika hatua ya robo fainali ya mwaka jana katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, tunafahamu vyema Simba Sports Club ilikutana na Wydad Casablanca, na katika michezo miwili ambayo walicheza pana shaka walitoka sare waka hadi maamuzi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali aliamuliwa kwa mikwaju ama changamoto za penalty, ambapo Simba Sports Club ali float of course hakuwa na mabavu tena kusonga mbele na ikamfanya yeye hasalia katika nafasi hiyo ya kuto kufuzu kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Na bwana mdogo pia amerejea kuizungumzia Young Africans ambayo inakwenda kukutana na moja kati ya vilabu ambavyo vina kiwango kikubwa na of course ni moja kati ya klabu kubwa, klabu yenye wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Masandawana, the Brazilians, hapa nawazungumzia Mamelodi Sundowns, kikosi cha Rhulani Mokwena, moja kati ya makocha ambao of course wanahusu sana mfumo wa kocha wa Uingereza pale katika klabu ya Manchester City, Pep Guardiola, na ndio style ya mchezo na ndio style anayoitumia kwa upande ule wa katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Na hapana shaka jana kocha huyo mkuu wa kikosi hiko cha Mamelodi wakati anaongea na waandishi habari pia alizungumza namna ambavyo pengine anajiandaa vyema kwenda kuwakabili Young Africans. Anatambua kwamba ni moja kati ya klabu bora, klabu ambayo of course ina historia yake pia katika ligi ya Afrika.